Jameni, ndugu zanguni, tusikilizane. Labda miongoni mwa wazee wetu kuna wale ambao labda wangetoa maneno ya shukrani au ushauri fulani. Ningeomba vidole vya wale ambao wako na utiari basi ili tuweze kuwasikiliza. Karibu kama wapo. Napenda niwapate wote kwa jumla, afu nijue ni wanani ambao watanisaidia kwa kutoa hayo maneno ya shukrani.
Yupo mama aliweka kidole, kuna kidole pale, kuna kidole hapa.
Ndio tujaribu kuwasikiliza na kuja kwa moja mmoja, lakini tuwe wafupi, mama zangu, bibi zangu na baba zangu.
Shukurani sana kwa sisi watu wa mahitaji maalumu, tunaona wa vijana wetu wanakuja kutuangalia hapa. Mungu awabariki, abariki mkono iliyotoa, aendelee na kutafuta na kupata kokote kwenye utakanyaga. Mungu akubariki ukiwa unatafuta na unapata na unakumbuka wayatima na wazee na watu wa mahitaji maalumu, uendelee na kuwakumbuka ndugu yangu. Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, asante. Ndio, kuna mama yetu mwingine.
Aya, na mimi nashukuru sana kwa msaada na Mungu ambariki sana na endelee tu kwa kazi yake.
Asante, tunapiga asante sana kwa hii kidogo tunapata. Tushukuru na tuwapatie maisha mazuri na marefu. Mungu aizidi kuwasaidia. Chochote chenye mtagusa popote mupo kiwe kinaongezeka maradufu. Mbarikiwe sana sana.
Asante sana.
Asante.
Sitaki watu.
Samahani kidogo.
Ninashukuru sana kuona vijana wetu wanatujali sana, wazee, walemavu, wayatima. Hii mpango yenye walipanga, Mungu awabariki sana. Wasipozimia roho Mungu atawalipa. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwenye malitosha Mungu azidishe. Amen.
Tunashukuru sana tena sana. Huu msaada wenyewe mmetuletea kwa watoto yatima wasiojiweza, yani kwa ngambo yangu naona muzidi kuendelea mbali, msiachie hapo. Turu nyingine tena muje. Na sisi tumeshukuru sana.
Asante, mbarikiwe sana.
Jamani, nashukuru sana, yani tunashukuru kabisa kwa hii huduma mnayo. Mungu awajalie sana, wabariki mali mnapotoa paongezeke maradufu, na Mungu atandie hema. Siku ingine msisahau hivi, kwa maana hii ndiyo Injili ya Yesu Kristo. Amena.
Amen. Mbarikiwe sana.